Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu Allahu al-yaqin. Wa salli lahumma sallim mubarak wa an'am ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi واختفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, ndugu mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo, ni wasaa adhimu kabisa tunakutana tena katika kipindi chetu ambacho kinakuja kila siku ya Jumamosi muda na wakati kama huu. Kipindi hewani ni Warattilil Qur'ana Tartila, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kipekee ya kujua ni jinsi gani ya kusoma Qur'an tukufu, ni ahkamu gani ambazo zinahitajika wakati wa kusoma Qur'ani, lakini pia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Qur'ani. Kumbuka pia ndugu mtazamaji, una fursa ya kupiga simu moja kwa moja kwenye studio zetu na kuuliza swali, kutoa maoni au kukosoa pale ambapo unaona hapako sawa. Lakini pia una uwezo wa kutuma ujumbe mfupi na ujumbe wako ukajibiwa pia. Lakini pia kama una mtoto mdogo anaweza pia akapiga simu akauliza swali akatoa maoni. Lakini kama ni mtoto wa kike ambaye ameshafikia umri wa baligh, basi hatoruhusiwa kupiga simu. Ndugu mtazamaji, vipindi vya nyuma tumezungumzia masala mbalimbali yanayohusu Qur'an. Tumezungumzia introduction mbalimbali za makosa watu wanayofanya katika kusoma Qur'an, na tukazungumzia makharij al-huruf, pia tukazungumzia rumuz wa awqaf, yani dhabtu al-Qur'an al-Karim, vile vishekli vidogo vidogo ambavyo vipo, al-waqf wal-ibtida, zile wapi kusimama, wapi unaanza, vyote tulivizungumza. Na kama ilivyo tafsiri ya hii kauli ya tartil ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema warattilil Qur'ana tartila, ni kuwa warattil maana yake ni tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf ambayo tulishaizungumza. Hii tartil maana yake ni kuzisoma vizuri herufi, lakini pia na wa ma'rifatul wuquf, na kujua wapi pa kusimama. Na hivi vitu tulishavisoma tukavitolea ufafanuzi, na inshallah pale ambapo tutasoma Qur'ani tutaendelea kuvitolea ufafanuzi. Maadamu tulizungumza kipindi cha nyuma milango ya nyuma, leo tutazungumza mlango wa ahkam an-nun as-sakina wat-tanwin, mlango wa hukumu ya nun sakina na tanwin. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kuijua nun sakina ni ipi, ipi ni nun sakina, ipi ni tanwin. Tukija kuangalia kwamba nun sakina ni ipi, nun sakina ni ile ambayo haina haraka yoyote, yani haina kasra, haina dhamma wala haina fatha. Hii ndio nun sakina ambayo ukiwa umesimama, ukiwa unaunganisha, hali inakuwa iko hivyo hivyo. Na pia sakina ni kitu gani? Hiyo sukuni yenyewe. Sakin ni ile ambayo si fatha, si dhamma, si kasra. Hiyo ndio inakuwa ni sakina. Kwa hiyo tukisema nun sakina ina herufi ambayo ni nun ambayo ni ghair mutaharrika, ambayo haina fatha, haina kasra, haina dhamma. Hiyo ndio nun sakina. Na ukija tanwin, tanwin ni nun sakina iliyozidi ambayo inawekwa mwisho wa maneno, kama vile Muhammadun. Ile Muhammad mwisho ni dal, lakini ile dal mwisho ina nuni ambayo imezidi. Kwa hiyo badala ya kuiandika nun inaandikwa dhammatain, kama ni Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin.
Kwa hiyo badala ya kuandikwa hivyo kwa hiyo hii ndio nun sakina wa tanwin. Kwa hiyo nun sakina wa tanwin itakuwa inapata hukumu pale ambapo nun sakin au tanwin mbele yake kutakuja miongoni mwa herufi za hijai. Herufi za hijai ni herufi gani? Ni alif, ba, ta, thaun, jimun, haun, khaun mpaka kufikia ya, au kwa Kiswahili nasema alifu, b, t, th, jim, he, khe, dal, dhal, kama hivyo. Kwa hiyo pale ambapo nun sakin na tanwin zitakutana na herufi za hijai kutakuwa na hukumu nne. Kama itakutana na herufi za idhar, yani itakutana na herufi za halq, itakuwa ni idhar. Ikikutana na herufi za idgham itakuwa ni idgham. Ikikutana na herufi za ikhfa itakuwa ni ikhfa. Ikikutana na herufi ya iqlab itakuwa ni iqlab. Hivyo hivyo ikiwa ni nun sakin, ikiwa ni tanwin. Na hizi zote tutakuja kuzisoma bitafsil. Nini ni idhar, nini ni idgham, nini ni ikhfa, nini ni iqlab. Tutakuja kuzisoma kwa mtiririko ulioko mzuri ili mtazamaji wetu awe na maarifa ya kutosha tunaposoma. Na ukiangalia mlango ambao si mgumu hasa katika hali ya kawaida, lakini ni mgumu kiutekelezaji, ni miongoni mwa milango migumu kiutekelezaji, ni mlango wa ahkam an-nun sakina wa tanwin. Wengi wanaposoma idhar kama idhar, kuna baadhi wanakuwa wanaghan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, si katika sisi ambaye hati ghunna anaposoma Qur'an. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanaghani wanaposoma Qur'ani mpaka wanapotea sasa. Mfano kama yanhauna yanhauna, fahadha khata ghalat, yani kwamba ni kosa moja kwa moja katika sehemu ya idhar ukaeka ghunna ni makosa. Na wengine sehemu ya idgham ambayo inapaswa itiwe ghunna, ye hatii ghunna. Yani ghunna, na tulizungumza kwamba ghunna tulipozungumza katika makharij al-huruf tukasema ghunna makhraji yake ni khayshum, na khayshum ni hii sehemu huu mfupa wa pua, hii sehemu hii ndani ya khayshum ndio khayshum, na ndio ambapo makhraj ya ghunna inatoka. Kwa hiyo mwingine faman ya'mal, mwingine anasema faman ya'mal mithqala dharratin, au utakuta hapo hapo huko faman ya'mal mithqala, anasoma hivyo kwamba katika ya hati ghunna, halafu huko katika khairan yara, khairan yara, nako hati ghunna. Kwa hiyo yote anakuwa anafanya makosa pale ambapo anasoma Qur'ani kwa mtindo huo. Kwa hiyo babu ahkamu nuni sakina wa tanwin ni mlango ambao ni mwepesi sana kueleweka sana. Ni principle tu ukipewa uzifuate basi ni wepesi zile principle kufuatika, yani kueleweka. Lakini katika utekelezaji wengi wanafanya yani wanafanya uzembe wa makusudi katika kufuata. Mfano kama katika ikhfa, herufi za ikhfa zinajulikana, lakini unakuja kukuta kwamba mtu anasoma Qur'ani, sehemu ya ikhfa inakuja, hafichi bali anadhihirisha, na kama hivyo. Na sehemu za iqlab nakuta ni miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya na yako wazi wazi, na mtu ukawa umesoma Qur'ani na ahkamu unazijua, halafu ukawa unasoma kwa makosa, unakuwa unapata dhambi, na hasa ukiwa unafanya makusudi. Na mtu ambaye anajua, ana ilmu ya jambo, halafu ile ilmu uwanja wake wa kutekeleza uko wazi, halafu asitekeleze, anakuwa anapata dhambi, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe. Kwa hiyo hiyo ndiyo nun sakina wa tanwin. Tofauti yake ni nini? Tofauti yake kwamba nun sakina wa tanwin, nun sakina wa tanwin inakuja katikati ya herufi au mwisho wa herufi, inaweza ikaja nun sakin, lakini tanwin haiji isipokuwa mwisho wa neno. Mwanzo tumesema tumesema kwamba nini, nun sakin inakuja, inaweza kuja katikati ya neno au mwisho wa neno, lakini nun sakin haiwezi kuja isipokuwa mwisho wa neno. Na nun sakin inakuja katika jina, inakuja pia katika herufi na inakuja pia katika vitendo. Yani inakuja katika lugha ya Kiarabu kuna ismun wa fi'lun wa harfun. Katika ism inakuja, katika fi'il inakuja, katika harf inakuja. Hii ni nun sakin. Lakini tanwin haiji isipokuwa katika majina. Huwezi ukakuta fi'il, mfano fi'il madhi, fi'il mudari au fi'il amr, kuna tanwin inakuja. Na nun sakin inakuwa yani inathibiti kwa kuandikwa vyovyote vile, na lakini tanwin haithibiti hivyo. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwamba nun sakin na tanwin tofauti yake kwamba kubwa hasa nun sakin wa tanwin inaweza ikaingia mwanzo wa neno katikati, nun sakin inaweza ikaingia katikati ya neno na mwisho wa neno, sio mwanzo wa neno. Na tanwin inaingia, yani haingii popote isipokuwa mwisho wa neno, na hii ndio tofauti. Kwa hiyo miongoni mwa tofauti muhimu sana katika nun sakin na tanwin ndio hiyo ambayo tumeieleza. Kwa hiyo kama tulivyoeleza hapo awali kwamba nun sakin na tanwin inaingia katika mlango wa idhhar, yani ikikutana na herufi ima iwe ni idhhar, ima iwe ni idgham, ima iwe ni ikhfa, ima iwe ni ikhlab. Leo tutajikita zaidi katika idhhar. Idhhar ni kitu gani? Nini hukumu zake? Zipi herufi zake? Mpaka tutakapoishia insha Allah, na tukipata fursa katika kipindi kijacho tutakuja kuielezea kwa upana zaidi. Idhhar kilugha, watu wa lugha wanasema ni bayan wa tawdih, ni kubainisha jambo na kuliweka wazi. Lakini katika istilah ya wanazuoni wanasema ni ikhraj kulli harfin min makhrajihi min ghairi ghunna, ni kutoa kila herufi katika sehemu yake pale ambapo ile herufi inatoka bila kutia ghunna. Mfano, nun sakin imekutana na herufi ya idhhar, mfano katika inaweza ikawa ni ndani ya neno nun sakin katikati ya neno au mwisho, au yani nun sakin iwe kwake na neno liwe kwake. Kwa hiyo mfano yanhauna, yanhauna min ghairi ghunna. Tulisema katika taarif, katika maana ya idhhar ni kutoa kila neno pale ambapo kila herufi sehemu yake bila kuweka ghunna. Kwa hiyo yanhauna, fasayunghidhuna. Kwa hiyo nun sakin inapokutana na herufi hizi ikikutana na herufi za idhhar, maana yake inabidi usiweke ghunna, na ndio maana ya idhhar ni kutoa kila herufi sehemu yake, kila herufi kuipa haki yake bila kuweka ghunna.
Na herufi za idhhar zimekusanywa katika beti lifuatalo. Iko ile beti inasema akhi haka ilman hazahu ghairu khasir. Yani ukiangalia katika huu beti akhi haka maana yake ni hamza, kha, ain, ha, ha na kha. Kwa hiyo ni herufi sita. Kwa hiyo katika herufi hizi sita panapotokezea nun sakin imezikuta herufi hizi sita, basi inabidi pawe na idhhar. Mfano tanwin inapokutana na ha, mfano jurufin har, jurufin har, manake tanwin kasratain imekutana na haun, maana yake hapo unadhihirisha moja kwa moja, huweki ghunna. Au kusema man amana, man amana, maana yake unadhihirisha. Au nun sakin imekutana tena na herufi ya idhhari ambayo ni hamza katika neno moja ambalo neno hilo halijajirudia tena katika Qur'ani. Mfano neno yan auna, yan auna, maana yake itakuwa ni idhhar. Kwa hiyo idhhar kama tulivyoeleza awali kwamba ni kutoa kila herufi katika sehemu yake bila kuweka ghunna. Na mlango tulionao ni mlango wa nun sakin na tanwin, na nun sakin na tanwin ikija ikikutana na herufi za idhhar hamna kuweka ghunna, unadhihirisha moja kwa moja. Na herufi tumezitaja ni hamza, ha, ain, ha, ghain, kha, tushazitaja. Kwa hiyo sasa hivi tutasoma Qur'ani, baadaye insha Allah tutakuja kuelezea ahkamu ambazo zinapatikana katika Qur'ani. Baadaye insha Allah tutakuja kuendelea kuchambua zaidi katika hii idhhar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wama 'amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى، إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, kilikuwa kisomo kifupi cha Qur'ani ambacho baadaye kitatupa mwanga wa yale ambayo tumeyasoma katika kiraa chetu hichi na ahkam mbalimbali ambazo zinapatikana katika kiraa chetu hichi. Kwa hiyo insha Allah kufikia hapa tunafikia mwisho wa kipindi cha kwanza. Kumbuka kwamba kipindi chetu cha Waratilil Quran Tartila kina mihula miwili. Kuna muhula wa kwanza na baadaye kuna muhula wa pili. Kufikia hapa tunafikia mwisho wa muhula wetu wa kwanza wa kipindi hichi. Usitoke ndani ya Usikae mbali na runinga yako. Insha Allah baada ya muda mfupi tukutane tena katika kuelezea hukumu mbalimbali ambazo zinapatikana katika hichi kisomo ambacho tumekisoma. Nikutakie mapumziko mema, wa jazakumullahu khairan.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Kwa hikma nyingi wahenga walinena, undugu wa nazi hukutania chunguni, na ukiona zinduna ambari iko nyuma.
Na wakatwambia pia, kila mwenye shoka hakosi kuni.
Na wakasema pia, ukisikia mbiu ya mgambo akilia, jua kwamba kuna jambo, kuna jambo hapa.
Na hao wazee walishauri ya kwamba penye mawimbi ndipo penye mlango.
Kwani siku njema huonekana asubuhi,
Kila Jumapili
Hiyo asubuhi.
ukisha pambazuka,
Saa 4 kamili.
ndani ya kipindi cha
Asubuhi njema.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Wasalli allahumma wasallim wa barik wa an'ama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wakhtafa atharahu ila yawmiddin. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha pili cha kipindi chetu cha Warattilil Qur'ana Tartila. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unafungua runinga yako muda huu, kipindi hewani ni Warattilil Qur'ana Tartila. Kipindi cha Warattilil Qur'ana Tartila ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kujua hukumu mbalimbali za Qur'ani, Qur'ani inasomwaje, ahkam za tajwidi ya Qur'ani zikoje, na vitu tofauti tofauti ambavyo vina mahusiano ya moja kwa moja na Qur'ani. Kwa hiyo kama ndio kwanza unajiunga nasi kwa muda huu, una fursa ya kupiga simu kwa ajili ya kutoa maoni, kuuliza swali au kurekebisha pale ambapo uliona hapako sawa. Lakini pia una uwezo wa kutuma ujumbe mfupi, lakini pia kama una mtoto wako anataka kupiga simu, basi apige kwa namba ambazo zinatokea katika runinga yetu, ambapo itapigwa hapa studio na tutaipokea na tutamsikiliza kama anataka kusoma Qur'ani, anataka kuuliza swali na kadhalika. Katika kipindi cha kwanza tulisoma Qur'ani na sasa hivi ni muda wa kuchambua hukumu mbalimbali ambazo zipo katika kisomo kile, na baadaye tuendelee na ufafanuzi wetu wa hukumu za tajwidi ambazo tulizieleza mwanzo. Kumbuka tulisema kwamba leo tuko katika mlango wa hukumu ya nun sakin na tanwin. Maudhui yetu ya leo ni idhhar. Kwa hiyo katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhiruhum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatutahadharisha na mtu kufanya maovu. Lakini katika aya ya mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kama mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi waambie Muhammad, kama wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala wanifuate mimi, yani kwamba nifuateni mimi, tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakuna mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kufuata anachofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema sema ye Muhammad, mtini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mumtii mtume wake, mukikengeuka hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu ambao wanakengeuka, alkafirin, watu ambao wanakengeuka na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameagiza na wamekataa kuyaamini. Mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifia mitume, lakini baadaye anakuja kuelezea kisa cha Bibi Maryam na mlezi wake Zakaria. Kisa hichi ukikitaka utakipata katika sehemu nyingine, kutokana na muda hatuwezi kukielezea kisa, lakini kwa ufupi tu kwamba Zakaria alikuwa anaenda katika khalwa, sehemu ambayo anafanya ibada. Bibi Maryam anakuta vyakula ambavyo vyakula vile hata katika msimu ule kama ni matunda, yale matunda hayapo. Kwa hiyo akamuuliza, hivi vyakula vinatoka wapi? Bibi Maryam akasema huwa min indillah, hivi vinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku anayemtaka bila ya hisabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo ulipo ana uwezo wa kukuletea riziki bila hata kutingisha kidole, lakini sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uhangaike kwanza, halafu upate riziki. Kwa hiyo hayo ni maelezo mafupi ya maana ya kiujumla. Hatuwezi kugusa aya moja moja au kuzichambua kwa upana. Ukitaka zaidi angalia tafsiri al-Quran, utaziona kwa mapana zaidi. Kinachotuhusu sisi ni kuangalia hukumu za tajwid. Ukiangalia tuko katika mlango wa nun sakin na tanwin. Ukiangalia katika nafsimma, hapo kuna tanwin ambayo mbele yake kumetokezea mim. Hatujafika huko, lakini hiyo itakuwa ni idgham. Lakini mlango wetu sisi hapa ni katika hii sehemu ya min khairi, min khairin muhdara, Min khairin muhdara, hapa kwamba nun sakin imekutana na kha. Nun sakin ikikutana na kha inakuwa ni idhhar kama tulivyoeleza mwanzo, na inatakiwa pasipatikane ghunna yoyote wala shadda. Min khairi, min khairi, manake udhihirishe moja kwa moja. Lakini hapo kuna nun sakin inakutana tena na sin, itakuwa ni ikhfa. Na pia hapo kuna tanwin inakuja kukutana na ta, itakuwa tena ni ikhfa. Na hapo pia kuna tanwin inakuja kukutana na ba, itakuwa ni iqlab. Ni vitu ambavyo tutakuja kuzisoma siku za mbele. Na pia kuna nun sakin inakutana katika aya ya 31 Sura Imran, utaona inku hapo nun inakutana na kaf. Na pia ukiangalia aya 32 fa in ta fa in, hapo nun sakin inakutana na taun. Na pia katika aya 33 Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa Nuhan wa, kuna fathatain ambazo ni tanwin inakutana na waw, itakuwa ni idgham. Lakini pia tukirejea nyuma tulikuwa tunazungumzia maudhui ya alwaqfu walibtida. Hivi maadamu tumevikuta katika kisomo chetu, inabidi waqfu walibtida tuielezee pia. Ukiangalia katika aya ya juu kabisa, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ukiangalia katika baada ya muhdaran kuna sad lam yaun. Mimi nimesimama kwa sababu inafaa kusimama, lakini kuunganisha ni aula zaidi. Ukiona sehemu sad lam ya, hii sehemu kuunganisha ni bora zaidi, maa jawazi alwaqf, yani alwaslu aula maa jawazi alwaqf, ukiona hivi. Kwa hiyo ukisoma min khairin muhdaran wa ma amilat min su, muhdaran wa ma amilat min su, kuunganisha ni bora zaidi, lakini kusimama inafaa. Kwa hiyo kama pumzi zimekuishia, bora usimame kuliko kuja kuunga ukaharibu. Halafu kuna hii sehemu amadan baida, amadan baida, hapa kuna jim. Jim maana yake kwamba hii sehemu inajuzu, inafaa kusimama. Lakini ukija ukiangalia katika aya hii qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kuna qafun lamun yaun, manake sehemu hii kusimama ni aula maa jawazi alwasl, yani vice versa. Hii ni inakwenda vice versa na sad lam ya, kwamba sehemu hii kusimama ni bora, lakini inafaa kuunganisha. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo nimeona tuzifafanue. Wakati huo huo tunakuwa tunafanya murajaa kwa yale ambayo yamepita huko nyuma. Ukiangalia pia dhurriyatan ba'dhuha min ba'd min ba'd, hapo utakuta kuna qafun lamun yaun. Pia hukumu yake ni ile ile kwamba kusimama ni bora zaidi, lakini inafaa kuunganisha.
Hata ukija ukiangalia katika ma fi batni muharraran fataqabbal minni, kuna qaf lam yaun na hukumu yake ni ile ile ambayo tumeizungumza. Na ukija ukiangalia walaysa dhakaru kaluntha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bik. Ukiangalia hapa kuna sad lam yaun na sad lam yaun ikikutana, yani ikiwepo kuunganisha ni bora zaidi, maa jawazi alwaqf, pamoja na kwamba yani alwaqfu alwaslu aula maa jawazi alwaqf, kuunganisha ni aula zaidi japo inafaa kuunganisha. Lakini ukija katika aya ya mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Ukiangalia qabulin hasan, qabulin hasan, kwamba kuna tanwin inakutana na ha. Qabulin hasan, tanwin inakutana na ha. Tanwin ikikutana na ha, na ha ni katika hurufu alhalq, hurufu alidhhar. Zinaitwa hurufu alhalq hizi hurufu alidhhar kwa sababu zinatokea kwenye koromero. Kwa hiyo hapa itakuwa ni idhhar, qabulin biqabulin hasan. Halafu hii wa ambataha nabatan hasana, nabatan hasana. Kwa hiyo hapa kuna idhhar. Kwa nini kuna idhhar? Kwa sababu tanwin imetangulia baadaye ikafuata herufi ya idhhar, na hali kadhalika katika nabatan hasana tanwin imetangulia baadaye imekuja herufi ya idhhar ambayo ni ha. Na ukija hapo katika neno, katika sehemu ya wakafalaha Zakaria kuna jim. Jim ambayo ni katika waqfu al-ibtida tumesoma kwamba ukiona jim kwamba hii sehemu ni kituo na inafaa kusimama. Lakini ukija ukiangalia mbele kuna Zakaria al-mihraba wajada indaha rizqa. Wajada indaha rizqa, kuna sad lam yaun na qala ya Maryamu anna laki hadha, kuna sad lam yaun. Halafu qalat huwa min indillah, kuna sad, kuna lam, kuna yaun. Sasa hukumu yake ni nini? Tulishazungumza katika nyuma huku wakati tunatoa ufafanuzi kwamba sad lam yaun ni alwaslu au la maa jawazi alwaqf. Kwa hiyo kufikia hapa tutakuwa nadhani tutakuwa tumeelewana kwa ufafanuzi huu. Ni vizuri tunapokuwa tunasoma ukaangalia zile aya ambazo tunasoma, ukachukua mashafu yako, au wengine mashafu sasa hivi wako katika wanazo katika simu zao, ukachukua ukawa una note kitu kimoja kimoja, kitakusaidia na pia itasaidia kukupa ufahamu zaidi kwa kile ambacho tunakisoma, na pia itakusaidia kufanya yani kurejea vile ambavyo vimepita. Kama hizi sad lam ya, qaf lam ya, ni vitu ambavyo tulishavisoma nyuma katika alwaqf wal ibtida, lakini maadamu vinakuja katika kisomo chetu tutaendelea kuvisoma. Kwa hiyo tukija katika maudhui yetu ya idhhar, maudhui yetu ya idhhar tumesema kwamba idhhar mwanzo ni ikhraju kulli harfi min makhrajihi min ghairi ghunna, kutoa kila herufi sehemu yake inayopaswa kutolewa bila ya ghunna. Kwa hiyo mifano yake, Mfano wa hamza katika neno moja, mfano wayanauna, wayanauna, wayanauna. Katika maneno mawili in antum, in antum, in antum, in pake, antum pake. Ukija pamoja na tanwin abdan idha, abdan idha, abdan idha. Ukija mfano wa ha wayanauna. Ukija mfano wa ha wa anhara. Ukija mfano wa ha wanhar. Ukija mfano wa ghain fasayun ghiduna, na hii fasayun ghiduna katika Qur'ani iko hiyo tu. Ukija katika tanwin qawlan ghaira, qawlan ghaira, au walmunkhaniqatu, walmunkhaniqatu, na hiyo iko peke yake. Au min khairin, au latifun khabir, latifun khabir. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, tukimalizia kipindi chetu tunasema kwamba idhhar ni kuzitaja herufi bila kutia ghunna. Kila herufi uitoe makhraji yake bila kutia ghunna. Katika Qur'ani hakuna mbwembwe. Kuna watu wanapenda kufanya mbwembwe wanaposoma Qur'ani. Inabidi uisome Qur'ani vile ilivyo, wala usitie mbwembwe wakati unasoma Qur'ani. Kutia ghunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa ni kweli anasema si katika sisi yule ambaye haghani anaposoma Qur'ani. Qur'ani inabidi ujisikie raha unaposoma, utake relax, lakini pia usiweke kitu ambacho hakipo, usiweke ghunna pale ambapo hapataki kuwe kwa ghunna. Mwisho kabisa kwamba herufi za idhhar ni sita kama tulivyoeleza mwanzo, na herufi za idhhar panapotokea nun sakin na tanwin inapokuja kukutana katika herufi za idhhar ndio inakuwa idhhar. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, kufikia hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Warattilil Qur'ana Tartila. Tukutane katika kila siku ya Jumamosi muda na wakati kama huu. Niwatakie utazamaji mwema na niwatakie jioni njema. Wajazakumullahu khairan wa ila liqa wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.